Hivi hapa ni vikosi vya kwanza kabisa First 11 ile ambao itakita siku hiyo ya Aprili tarehe 30 mida ya saa 11 jioni. Wana kikosi hiki hapa cha Simba na kikosi cha Yanga. Nataka nipige tu in one ili kusudi tusipoteze muda na kujuza vyote. Kama wewe mwana Simba tulia, kama mwana Yanga tulia. Vikosi hivi hapa ni Yanga na Simba kwa sababu Yanga yupo nyumbani, lakini tumeshazoea Simba na Yanga. Wana vita ipo hapa na sasa tuanze upande wa magolini. Golini wana upande wa Simba atakuwepo Manula, upande wa Yanga atakuwepo Diala kama kawaida. Tuje sasa, yani mtu na mtu, yani ni mtu na mtu. Wana Dijuma atakuwa na Sako. Dijuma atakuwa na Sako akikabana, yani hapa nakupa, yani kama nilivyokujuza ni 2 in 1, yani nakupa wa huku na wa huku, hafu nakuambia jinsi gani ambavyo watakaa. Dijuma atakaa na Sako, halafu Bakari atakuwepo na Mugalu. Mugalu ni wa Simba, Bakari ni wa Yanga na Dijuma ni wa Yanga, Sako ni wa Simba kama kawaida. Wana Kibwana atakuwa na Morrison. Wana Morrison ni wa Simba, basi Kibwana ni wa Yanga kama kawaida. Na Mayele atakuwa na Inonga. Inonga wa Simba, Mayele wa Yanga. Na Moloko atakuwa na Zimbwe. Zimbwe wa Simba, Moloko wa Yanga kama kawaida. Saido Ntibazonkiza atakuwepo na Kapombe, Kapombe wa Simba, Saido wa Yanga. Hivi ndivyo inavyoonyesha katika mchezo huo itakavyokuwa. Wana wachezaji wengine watakaokuwepo, atakuwepo ni Chama. Chama huyu hapa ambaye huenda tukategemea akaingia katika kipindi cha pili, japo bado haijawekwa rasmi. Lakini ndio hivyo, hao ni majina ya wachezaji ambao watakuwa wakikabana kabisa katika ile first 11 ya vikosi vyote, kikosi cha Simba na kikosi cha Yanga kama nilivyokujuza. Basi mimi nitaendelea kukupa taarifa zote nyingi hapa Jebson Paul TV. Kama bado hauja subscribe, basi usiondoke bila kubonyeza neno subscribe. Ila kama umesha subscribe, basi tunatoa shukrani kubwa na tunakupongeza kwa hilo, kwa kuweza kuwa pamoja na sisi kwa kupata taarifa zote na kila kitu ambacho kinatoka muda wote. Hii ni Jebson Paul TV, asante kuweza kuwa na sisi. Asante.